Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Amma baada ya wapenzi watazamaji wa Nadwa Online TV, hii ni TV yako pendwa kabisa, TV yako bora kabisa, TV yenye kukuelimisha, yenye kukutoa katika nafasi moja kwenda katika nafasi nyingine katika elimu ya tiba, elimu ya mambo mengi mengi, ili mradi insha Allahu taala Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo lengo la kupatikana Nadwa TV kwa ajili ya tukumbushane, tuelimishane na tuelekezane mambo tofauti tofauti. Sasa leo niwaambie wapenzi watazamaji wa Nadwa TV, tutafundishana dawa kubwa aina kuu tatu. Subscribe hapo, like pamoja na kushare, kwa comment yako, insha Allah twende pamoja. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadwa TV. Leo bismillah tutafundishana masuala makubwa matatu katika tiba kwa kutumia dawa za kisuna. Tutafundishana masuala matatu makubwa katika tiba kwa kutumia dawa za kisuna. Magonjwa ambayo nataka niyazungumzie hapa ni magonjwa mazito, magonjwa hatari ambayo yanafanya labda ndoa nyingi zivunjike, maisha mengi ya watu yanakuwa magumu, watu kukosa confidence au kujiamini, lakini vile vile inaweza kusababisha mtu kuishi kwenye majonzi pamoja na masikitiko makubwa katika masuala mengi ya kijamii, katika ndoa. Lakini vile vile inaweza kukutoa yani ile una uwezo kuna watu kuwa na furaha muda wote. Inawezekana mtu akapita tu mtaani ukahisi zako kama anakucheka wewe, anakusema wewe, anakuzungumzia wewe na vitu vingine. Magonjwa hayo ni ugonjwa la kwanza ni la kukojoa kitandani, gonjwa la pili la mwanamke ambaye ana bleed siku zote, na gonjwa la tatu ni mwanamke ambaye yeye imekwama siku zake. Kwa hiyo mwenye kubiji, yani wale ambao anatumika siku zote, wanasema istihadha kwa Kiarabu, na yule albahuru, salsal bahuru, ugonjwa wa mkojo ambao unatoka toka ovyo, lakini tutazungumzia hapa katika kukojoa kitandani. Lakini na huyo mwanamke yeye mwenye kuwa na hii hedhi ambayo ilikwama. Kwa magonjwa haya matatu yanaweza kufanyisha ndoa ya mtu ivunjike. Mfano mtu labda anakojoa kitandani, labda mwanamke au mwanaume, yaani inakuwa ni shida, watu wanaishi kwa uchuki. Yaani unajua furaha inakuwa ni ndogo sana katika familia. Yaani upendo unakuwa mchache sana kwenye familia. Sababu unakuta labda unafika jioni unawaza, hapa leo nitakojoa kitandani, mwisho wa siku nianze kukaribisha magodoro ya watu. Au kama mwanaume sasa, mtoto wa watu namfulisha kila siku na vitu vingine. Sometimes unakuta mwanaume anakuwa kama bwege, kila kitu anaongeleshwa na mke wake, labda anajikuta anafua. Basi kama unafua nguo zako na mimi nifulie. Yani of course inakuwa ni maisha magumu sana. Mwenyezi Mungu tu atukinge na hili janga, ni janga kubwa sana. Lakini kuna wengine wanashindwa kukua maneno kando, wao wanakuwa shanga watu mbona hawajagombana, watu wanapenda, yani wapole, hamjaletewa kesi yoyote. Lakini nini? Ni kukojoa tu kitandani. Lakini nini, labda mwanamke zimekwama siku zake, hawezi nani, kuna mwanamke hapo akuta siku zake zimemkwama, yani hawezi kukua tena, kuna uwezo wa kuadapt zile enzyme za nani hizi nani organs za mwanamume, ili mradi yeye aweze kushika ujauzito au kuweza kutengeneza familia. Kwa unakuta ndoa yenyewe inajengwa na familia, ndoa yenyewe inajengwa na upendo, lakini ndani yake kuna vitu ambavyo vikijichanganya kama magonjwa inakuwa ni shida kubwa sana. Lakini vile vile hata kama ndani mwanamke labda ana bridge siku zote, of course ni ugonjwa ambao wengi wanaondoka kisaikolojia, wengi wanaondosha kiakili, yani mambo mengi sana katika mtu mwanamke ambaye ana bridge siku zote yanakuwaga kuwa magumu sana katika masuala. Unakuta mwanaume labda amemvumilia mke wake bridge miezi miwili au miezi mitatu. Of course ni issue kubwa sana. Mwenyezi Mungu tu awalinde dada zetu, awalinde mama zetu, lakini na wale ambao wenye kuumwa basi mwenye nawaombeni tumpate dawa ambayo itawasaidia. Lakini miongoni mwa dawa nzuri, miongoni mwa dawa bora, miongoni mwa dawa mujarabu sana ni kuzitumia hizi dawa ambazo nakuelekeza hapo. Nikusihi tena, kama bado hujasubscribe, huja like, huja share na comment, basi share. Na mimi wako ni Mwalimu Libuka. Usisahau kama hujajiunga katika group la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda 0655959594. Mimi nikwambie sasa leo tuenje katika hiyo mtu ambaye anayekojoa kitandani. Kwa dawa nyingi sana za mitishamba, za Qur'ani, na za dawa za kisuna, lakini hapa sasa nitafundisha ya mitishamba kidogo pamoja na dawa za kisuna. Dawa ya kisuna ya kwanza unatakiwa kanunue dawa inaitwa, nenda kanunue Himswi. Neno Himswi, H I M S W I, Himswi. Dawa hii ni dawa kongwe sana, ni dawa fiche sana, ni dawa watu ambao kidogo wamegraduate katika elimu za tiba, watu wengi sana hawajui. Sema Himswi kwenye maduka makubwa makubwa watakuelewa, utakuta vidude fulani kama vijichenga chenga hivi vigumu vigumu sana. Kwa hiyo dawa hii utapoipata unatakiwa ujitahidi uitwange hadi upate unga wake vijiko 5. Kipata vijiko vyako 5 ambao huo ni unga. Kwa hiyo unaenda utakwenda kununua dukani, kanunue mwingi kidogo kwa sababu kwanza ni mgumu wenyewe kutwangika na kupatikana unga. Kwa hiyo unaweza kununua hata vijiko hata labda kama wewe unauza 500, hata 3000 au hata 2000, ili ukishatwanga upate unga vijiko 5 vile vya chakula vimetimia. Alafu ukimaliza hapo utamwambia tena akupe siki ya zabibu. Siki kali ya zabibu. Utaenda pale utamwambia nipe siki kali ya zabibu, atakupa. Na kwa chupa kubwa, lakini wewe hata kama amekuuzia chupa kubwa basi wewe chukua tu chupa hizi za Sayona hizi au chupa hizi ambazo tunatilia juisi sasa hivi labda zile za mkora au chupa ya robo. Kwa ukishapata tu chupa ya robo utatia siki kali ya zabibu chupa ya robo, kisha mle ndani yake tunakutia ile dawa yako ya Himswi vijiko vyote 5. Ukishamaliza hapo utaifunga, utaiacha ile, utaikuwa unaiweka juani, usiku unaweka sehemu za ndani, mchana juani mpaka siku 3 bila kuifungua. Siku ya 4 sasa asubuhi ndo utaanza matumizi yako, kunywa kijiko kimoja kutwa mara 3 kwa muda wa siku 15 hadi siku 21. Kwa hiyo lakini unaweza Mungu akakujalia ukapona tu hata kama wiki siku 5 tu, lakini kama ni mtu mzima tatizo limekusumbua muda mrefu, sasa unachotakiwa sasa wewe ni kuongeza, yani ufike labda siku 21 itakuwa umefanya tiba, umetengeneza mwili vizuri na umeweka kinga huo ugonjwa usije kujirudia tena. Lakini labda ukaona njia hii kwako itakuwa ni shida kuweza kuipata, uweze kuitengeneza, basi unachotakiwa hapo, mpenzi mtazamaji wangu wa Nandwa TV, nenda kachukue mizizi ya mbaazi na majani ya mbaazi yenyewe. Kisha mizizi ya mbaazi na majani ya mbaazi, kisha huo unapika yale, utajaza kwenye sufuria mengi mengi kidogo, utatia maji, utakuwa unachemsha kile unapotaka kunywa, unachemsha na yale maji utaacha mle katika ile sufuria yako mpaka muda wa wiki 2, utakuwa unakunywa kutwa mara 3. Tatizo lako basi insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia kuondoka nalo. Lakini vile vile kwa wale wanawake ambao wale kwama hedhi zao, yani hedhi zimepotea kabisa, msichana bado mdogo au mwanamke bado mdogo, lakini siku zake hazioni, mambo yake hayaendi, anahitaji mtoto, anahitaji ndoa yake aendelee, aisherekee kama maisha mazuri, lakini vile vile mwili unapokuwa unaondosha zile ni damu za uchafu. Kwa hiyo zikiwa kwenye mwili zinakuwa ni shida. Kwa hiyo Mungu alipoweka ule mfumo wao wanatakiwa watembee ndani ya mwezi ziwe zinatoka, basi jitahidi ziwe zinaweza kutoka, usione hilo ni la labda na vitu vingine. Kwa nini sasa dawa yake ya kuchukua, nenda kanunue, nenda kwa duka la madawa asili, kumwambie akupe majani inaitwa zatari. Au majani nunua robo mzima, ambao robo mzima utajaza kiganja kikubwa cha mkono wa mtu mkubwa, viganja. Yani mfano kama ni mtu mzima, jaza viganja vikubwa viwili vikubwa, tia kwenye sufuria, kisha hapo utatia na maji mule lita 2. Utatia maji mule lita 2, itachemka mpaka ibaki labda lita 1 au lita 1.5. Kwa hiyo kishabakia ile nusu yote ikapotea, matumizi ya hii dawa utakuwa unakunywa kutwa mara 3 hadi mara 4 kwa muda wa siku 15. Yaani kuanzia muda wa siku 5 hadi mpaka siku 15. Yaani utafanya hivyo, unaweza kutumia siku 5. Kama hizi zikatoka, basi wewe achana na hiyo dawa. Kama bado tumia ndani ya muda wa siku 15, lakini hapa katikati lazima siku zako utaziona. Yaani hiyo umerogwa au uwe na kwa namna yoyote, lakini kila kitu kitaenda kufunguka biiznillah taala. Kwa hiyo hiyo ni zatari. Unaenda kumwambia naomba zatari, atakugaia, kila jambo litakwenda kuwa sawa sawia. Lakini vile vile kwamba unaweza hii dawa ukaitumia hivyo, ukaitumia, lakini kama utataka nyingine basi nenda chukua tu ufuta, upete vizuri, tengeneza, utakuwa unatafuna tu kidogo kidogo, kutwa mara 2 hadi mara 3, basi hedhi kutwa mara 1 au mara 2 hedhi zitafunguka bila shida yoyote na mambo yatakaa vizuri. Na ukiona zimefunguka hata kutafuna, kwa sababu yenyewe itakufanya ziwe zinatoka ovyo ovyo. Lakini kwa wale ambao wana bleed tu ovyo ovyo siku zote, yani shida, yani au haijakata, labda alitumia madawa na vitu vingine huko au na nini, basi unachotakiwa sio kuchukua, nenda kanunue unga wa madangula, mwambie akupe unga wa madangula. Ukipata huu unga wa madangula utakuwa unachemsha maji au unachemsha uji unachemsha uji mwepesi, Alafu unga wa madangula unachukua kijiko kimoja unakoroga katika uji ambao umetia glasi moja, utakuwa unakunywa kutwa mara tatu. Mungu akipenda kwa muda wa siku 3 au 4 utakuwa ile damu zimekatika kabisa bila shaka yoyote. Lakini ukakosa huo unga, basi wa madangula, we nenda na wewe chukua unga, chukua majani ya mbaazi na mizizi ya mbaazi, utakuwa unachemsha pale kutwa mara mbili, utakuwa unachemsha hivyo kutwa mara mbili kwa muda wa siku 5, utakuwa na wewe damu zimekatika biiznillah taala. Kwa hiyo nikwambie kwamba hizi dawa ambazo nilizozitaja, magonjwa ambayo ninataja ni magonjwa mazito sana na magonjwa yenye kusumbua sana sana, na inaweza kufanya mtu akawa akakosa heshima, akakosa upendo kwenye ndoa, akakosa kushirikiana na mwenzie na vitu vingine. Na hii ni Nadua TV. Usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. 0655955594. Tuma neno niunge katika group la WhatsApp. Kwa wale ambao bado hujapata vitabu, basi nafika Kariakoo pale kwa mtoto utapata vitabu mbalimbali. Kwa wale wenye kuhitaji kujifundisha mambo masomo mbalimbali, elimu tofauti tofauti, basi itaingia WhatsApp utaelekeza shida yako, kitu gani unataka kujifundisha, labda unataka unatamani ujue Qur'an, unatamani ujue Kiarabu.